Sema kwamba kumalizika kwa vita nchini Ukraini na jinsi vita vinavyoweza kufikia mwisho mwaka wa 2025. Lazima niseme kwamba hali inabadilika sana, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema katika mkutano wake wa mwisho wa mwaka akizungumza na wanahabari mwezi Disemba. Amesema kuna harakati katika mstari mzima wa mbele kila siku. Katika eneo la mashariki mwa Ukraini, wapiganaji wa Moscow wanasonga mbele pole pole, maili kwa maili, kupitia uwanja wa wazi kabisa wa Donbas, wakipita vijiji pamoja na miji mingi. Baadhi ya raia wanakimbia kabla ya vita kuwafikia, wengine anakuambia wanasubiri hadi makombora yaanze kulipuka pande zote kabla ya kufunga vitu wanavyoweza kubeba na kupanda treni pamoja na mabasi kuelekea mahali salama zaidi huko magharibi. Urusi inaimarika kwa haraka kabisa zaidi kuliko katika wakati wowote tangu ilipoanzisha uvamizi wake kamili mnamo Februari mwaka wa 2022, licha ya rekodi ya kuvutia ya Kiev ya mashambulizi ambayo yametangazwa vyema dhidi ya jirani yake mwenye nguvu. Wanasema ahadi ya Trump ya kumaliza mzozo ndani ya saa 24 baada ya kuingia madarakani ni majigambo makubwa, lakini inatokana na inatoka kwa mtu ambaye hana ustamilivu kuhusu vita na namna inavyolitia gharama kubwa taifa lake la Marekani. Idadi ya askari vijana waliokufa vitani kila mahali inashangaza, anasema ni mambo ambayo yanafanyika. Lakini utawala ambao unakuja wa Marekani unakabiliwa na changamoto mbili kulingana na Michael Format, kiongozi katika wakfu wa kimataifa wa amani ya Kamenge. Anasema kwanza, watarithi vita kwa njia mbaya sana, huku wakikosekana na kukikosekana wakati wa kuleta utulivu, alisema mwezi Disemba. Pili, anasema kwamba watarithi bila nadharia wazi ya mafanikio. Rais huyo mteule alitoa vidokezo wakati wa mahojiano ya hivi karibuni kuhusu jinsi anavyokusudia kukabiliana na vita. Aliliambia jarida la Times kuwa hakubaliani kabisa na hakubaliani vikali na uamuzi wa serikali ya Bwana Biden mwezi Novemba kuruhusu Ukraini kurusha makombora ya masafa marefu ambayo yalitolewa na Marekani kulenga nchi ya Urusi. Anasema tunazidisha vita hivi na kufanya hali kuwa ni mbaya zaidi, alisema Bwana Trump. Mnamo tarehe 8 Disemba aliulizwa na NBC News kama Ukraini inapaswa kujiandaa na msaada kidogo. Anasema kwamba inawezekana, alijibu pengine hakika, Bwana Trump alisema. Lakini kwa wale ambao wanaogopa kama ambavyo wengi wanakwambia huogopi, kwamba kiongozi mpya wa Marekani ana mwelekeo wa kuondoka Ukraini, na alitoa hakikisho kwamba huwezi kufikia makubaliano ikiwa utaacha majadiliano. Kwa maoni yangu, alisema Trump. Ukweli ni kwamba nia ya Trump iko mbali sana. Kwa sasa anakwambia mamlaka ya Ukraini inakataa aina yoyote ya mazungumzo pamoja na shirikisho au ujio wa Trump, kumaanisha kuwa mazungumzo ya amani yanakaribia. Kuna kauli nyingi kuhusu mazungumzo, lakini ni mazungumzo hewa, anasema My Black Kanch, mshauri mkuu katika ofisi ya rais wa Zelensky. Hakuna mchakato wa mazungumzo ambao unaweza kufanyika kwa sababu Urusi haijalipa gharama ya kutosha katika vita. Wanasema pamoja na mashaka yote ya Kiev kuhusu kufanya mazungumzo huku wanajeshi wa Urusi wakiendelea na harakati zao zisizoweza kuepukika na kuepuka masharti, ni wazi kwamba Rais Zelensky ana wasiwasi kujiweka kama ni mtu ambaye Trump anaweza kufanya shughuli yake. Wanasema kiongozi huyo wa Ukraini aliharakisha kabisa kumpongeza Trump kwa ushindi wake wa baada ya uchaguzi ambao ulichochea kutuma maafisa wake wakuu kukutana na timu ya rais huyo mteule. Wanasema kwa msaada wa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, Zelensky pia alikutana na Trump wakati wawili hao walipotembelea Paris kwa ajili ya kufungua tena kanisa kuu. Wanasema kwamba tunachokiona sasa ni mkakati mzuri sana. Rais Zelensky, waziri wake wa zamani wa mambo ya nje Kuleba aliliambia baraza la mahusiano ya kigeni la Marekani mwezi Disemba. Zelensky alisema kwamba ilikuwa ikiashiria utayari katika kushirikiana na Rais Trump.
Kwa ishara kidogo kwamba Crimea inafanya ishara kama hizo, serikali ya Kiev inajaribu wazi wazi kufanya mbinu ya kutangulia mbele zaidi, kwa sababu Trump hajaeleza kikamilifu jinsi atakavyoshughulikia. Raia wa Ukraine wanajaribu kumpa mawazo ambayo anaweza kuyawasilisha kama yale, anasema Oles Obas, mkuu katika jukwaa la Ukraine katika eneo la Chatham House. Hata kabla ya uchaguzi wa Marekani kulikuwa na dalili kwamba Zelensky alikuwa akitafuta njia ya kuimarisha mpango wa Ukraine kama ni mshirika wa baadaye wa rais mteule Trump, ambaye kwa miaka kadhaa sasa na kwa kawaida anaonekana anasitisha na anasitasita kuendelea kuhakikisha usalama zaidi wa Ulaya kama sehemu ya mpango wake wa ushindi ambao ulizinduliwa mnamo Oktoba. Zelensky alipendekeza kwamba wanajeshi wa Ukraini walioko vitani wanaweza kuchukua nafasi ya vikosi vya Marekani huko Ulaya baada ya vita vya Urusi kumalizika. Na alitoa matarajio ya uwekezaji wa pamoja kabisa wa kutumia mali asili ya Ukraini ikiwa ni pamoja na madini ya uranium, graphite pamoja na helium. Wanasema rasilimali hizo za kimkakati, Zelensky alionya kwamba zitaimarisha Urusi ama Ukraini na ulimwengu wa kidemokrasia. Lakini vipengele anakuambia vingine vya kimkakati wa ushindi wa kiongozi huyo wa Ukraini ni suala la wanachama wa NATO pamoja na wito wake wa hatua ya kuzuia mkakati wa nyuklia ambao unaonekana kupokelewa kwa mwitikio wa wastani miongoni mwa mashirika wa Kiev. Wanachama wa NATO hasa unasalia kuwa ni hoja nyeti kama ilivyokuwa tangu na kabla ya uvamizi kamili wa Urusi. Kwa Kiev ndiyo njia pekee ya kuhakikisha mustakabali wa nchi hiyo dhidi ya adui yake Urusi ambaye aliyedhamiria kuitisha Ukraini. Lakini licha ya kutangaza Julai iliyopita kwamba Ukraini ilikuwa kwenye njia isiyoweza kuenguliwa kwa ushirikiano kamili wa Euro-Atlantic ikiwa ni pamoja na wanachama wa NATO, muungano umegawanyika na Marekani pamoja na Ujerumani bado hazijaunga mkono kutoa mwaliko huo. Rais Zelensky amedokeza kwamba ikiwa mwaliko wa wanachama utatolewa katika nchi yake, anasema nchi lazima ndani ya mipaka ya Ukraini ambayo inatambulika kimataifa itakuwa tayari kukubali kwanza eneo lililo chini ya udhibiti wa Kiev pekee. Hii aliwaambia Sky News mwezi Novemba kwamba inaweza kumaliza vita kali na kuruhusu mchakato wa kidiplomasia kushughulikia suala la mipaka ya mwisho ya Ukraini, lakini alisema hakuna hatua kama hiyo bado iliyotolewa. Wanasema ikiwa NATO, anasema basi nini, huku uwezekano wa mazungumzo ya amani ambayo yanaongozwa na Trump yakikaribia na Ukraini kupoteza nafasi katika uwanja wa vita, mjadala wa kimataifa ni kuhusu kuimarisha msimamo wa Kiev ambao unayumba. Ni muhimu kuwa na thamani kali kisheria na kiutendaji. Andrew Kamei, mkuu katika ofisi ya Rais Zelensky, aliliambia shirika la utangazaji la serikali ya Ukraini tarehe 12 Disemba. Maisha ya hivi karibuni ya Ukraini, alisema kwamba yameacha historia chungu kwa bahati mbaya kutokana na uzoefu wetu. Anasema dhamana zote tulizokuwa nazo hapo awali hazikuhakikishia usalama. Lakini viashiria vya hivi karibuni vinazidi kuwa ni tishio kwa Urusi, huku viwango vya riba vikiwa ni asilimia 23 ya mfumuko wa bei ukiwa juu ya asilimia 9, kuporomoka kwa sarafu yake pamoja na ongezeko la uchumi ambalo linatarajiwa kushuka sana mwaka huu wa 2025. Matatizo ya uchumi wa Urusi hayajaonekana kuwa ni makubwa zaidi. Putin anaweza na ameweka uso wa usajili, vikwazo vina athari, alisema wakati wa mkutano wake wa mwisho wa mwaka, lakini sio muhimu sana. Pamoja na hasara kubwa ya Urusi kwenye uwanja wa vita, maafisa wa magharibi wanakadiria kuwa Moscow inapoteza wastani wa watu takriban 1500 na kuuawa na kujeruhiwa kila siku. Gharama ya vita hivi bado inaweza kumfanya Putin kushiriki katika meza ya mazungumzo.
Lakini ni eneo gani zaidi Ukraine itakuwa inapoteza na ni watu wangapi zaidi watakuwa wameuawa?